Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji hapa nchini. Kwa mfano, serikali imefanya maboresho zaidi ya kitaasisi, tumefanya maboresho ya sheria, sera za fedha na bajeti. Hadi sasa zaidi ya kodi na tozo 230 zisizo na tija zimefutwa na takribani sheria na miongozo 40 imeboreshwa na majukumu ya baadhi ya taasisi yameendelea kuboreshwa ili kuongeza ufanisi. Na huduma za uwezeshaji wa biashara na uwekezaji zimesogezwa karibu na wadau katika serikali za mitaa ili kupunguza usumbufu usio wa lazima. Lakini vile vile serikali imeendelea kuongeza na kuimarisha miundombinu ikiwemo ya usafirishaji ili kuhakikisha maeneo yote ya nchi yanafikika kwa urahisi. Halikadhalika tumeendelea na ujenzi wa miradi ya umeme ilikuwa na nishati ya uhakika, huku ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway unaendelea kwa kasi kubwa ili iweze kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa mizigo kutoka sehemu moja hadi nyingine. Inaendelea kusisitiza umuhimu wa viwanda vyetu kuongeza thamani ya bidhaa zetu ghafi. Bado nchi yetu imeendelea kuuza nje ya nchi bidhaa nyingi za mazao ya kilimo na maliasili zikiwa ghafi, na hivyo kusababisha nchi kupoteza kupata mapato kidogo ya fedha za kigeni na kuhamisha ajira za vijana wetu. Nilipokutana nanyi mwaka jana, nilieleza kutofurahishwa na ongezeko la uagizaji wa bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa humu nchini. Changamoto hii bado ni kubwa. Kwa mfano, karibia asilimia 12 ya fedha za mauzo nje ya nchi, yani export earnings, ambazo zinatumika kulipia uagizaji wa bidhaa za walaji, consumer goods, ambazo nyingi tunaweza kuzalisha wenyewe hapa nchini. Na kwa mwaka unaoishia Septemba 2022 tumetumia karibu dola za Marekani milioni 346 kuagiza mbolea. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii tena kuhimiza wenye viwanda wote hapa nchini kufanya jitihada na kuongeza uwezo wa uzalishaji katika viwanda vyenu ili kukidhi mahitaji ya ndani na hivyo kupunguza upotevu huu wa rasilimali hii ya fedha za kigeni.
Kupitia wizara yangu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tutaendelea kuzifanyia kazi changamoto zote ambazo zimeainishwa hapa na mwenyekiti wa CTI. Lakini tunajua pia sekta binafsi kwa ujumla wake ina changamoto mbalimbali, na kama nilivyosema nyingine zinaendelea kujitokeza, lakini tutatoa hatua kwa hatua kuhakikisha tunawezesha uzalishaji wa bidhaa bora za viwandani, lakini pia ziwe na tija na kwa gharama nafuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo hizi ni chachu kwa wazalishaji wa bidhaa za viwandani katika kuongeza ubora wa bidhaa wanazozalisha ili ziweze kushindana katika masoko ya ndani, lakini tunajua tunashindana katika masoko ya kikanda na zaidi kimataifa.
Bado tuna changamoto msongamano na ucheleweshaji wa kutoa mizigo bandarini, na hili linachangiwa na urasimu pamoja na wingi wa taasisi za serikali zinazohusika na utoaji wa mzigo bandarini. Kama shirikisho vile vile tunafanya utafiti unaitwa Study to Improve Dar es Salaam Port Efficiency, kwa madhumuni pia ya kuishauri serikali juu ya hatua za kuchukua. Changamoto kubwa ambayo imekuwa inasumbua kidogo makampuni kadhaa ni tozo za stamp za elektroniki, electronic tax stamps ama ETS. Bado ni changamoto kubwa kwa wadau wetu wanaotumia mfumo huu.
Na wanachama, ningependa kuhakikisha kwamba hili linaeleweka. Wanachama wetu hawapingi uwepo wa ETS wala lengo lake. ETS imesaidia sana kuhakikisha kwamba malipo stahiki ya kodi na usawa wa ushindani sokoni yapo. Tatizo ni gharama kubwa ya stempu hizi.